فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala nyingine muulizaji anasema yeye ameolewa na mwanamume ambaye amesilimu, yani alikuwa si Muislamu, lakini tangu amemuoa hajatahiriwa, yani hajatiwa jando, na anahisi kama kuna upungufu mkubwa na kutokana na mume huyu na mpaka leo hataki kufanya hivyo kwa kuogopa maumivu. Je, ni nini hukumu ya ndoa na katika kufanya tendo la ndoa na mume huyu ambaye hajatahiriwa? Jawabu ni kwamba hukumu ya kutahiriwa kwa wanaume, basi kauli yenye nguvu kwetu ni kwamba ni wajib. Mwanamume ni wajib kutahiriwa ikiwa hapana kizuizi. Hiyo ndiyo kauli ambayo inategemewa kwetu, bali maulama wetu wote wanatoa fatwa hiyo, na bali wameshadidia zaidi, wanasema mtu alikuwa hakutahiriwa madamu hana sababu inayomzuia, basi huyo anakuwa ni kama mushirikina katika baadhi ya mambo. Kwa mfano, anakuwa hawezi kutahirika, hata kichinjo chake kinakuwa sio halali, kama atachinja mnyama sio halali kumla. Yani kuna tashdidi kubwa katika madhehebu yetu kuhusiana na mtu ambaye hakukhatiniwa, bali wanasema haifai kuozeshwa, na kwamba akiwa ataozeshwa na akaingia ndani akalala na mkewe hali ya kuwa hajakhatiniwa, basi mke huyo anaharamika kwake, lazima ajizuie mpaka akhatiniwe kwanza, ikiwa ataoa kabla ya kukhatiniwa. Kwa hivyo hizo ni tashdidi kubwa zimo katika madhehebu yetu, lakini baadhi ya madhahibu wao wamechukua wepesi kidogo, ingawa hukumu ya kwamba jambo hili ni wajibu kwa mwanamume basi ni ya wengi, kama alivyosimulia hayo Al-Albani katika kitabu chake Tamamul Minna, amesema kwamba hiyo ndio kauli yenye nguvu na ndiyo kauli ya jumhur, yani ya wengi katika maulama. Kwa mfano, hiyo ndio kauli ya Mashafi na ndio kauli ya madhhabi ya Hanbali na baadhi ya madhhabi ya Maliki wanachukulia kauli hiyo kwamba ni wajib kwa mwanamume kuhatiniwa. Ama baadhi ya au madhhabi ya Hanafi au wengi katika wao na baadhi ya madhhabi ya Maliki, na hiyo ni kauli ambayo inaambiwa ni ya watu wachache katika Shafi, na vile vile ni riwaya inasemekana kutoka kwa Ahmed, Imam Ahmed, kwamba khitani ni sunna kwa wanaume, sio wajib. Lakini kama tulivyosema, Al-Albani anasema kauli ya wengi, kauli ya jumhuri ya maulama ni kwamba kuhatiniwa mwanamume, maana yake kutahiriwa, kutiwa jando, hilo ni jambo la wajib. Na dalili ya kuwajibika jambo hili kama alivyosema maulama, kauli yake subhanahu wa ta'ala, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukakupa wahi, kupa ufunuo kwamba ufuate mila ya Ibrahim ambaye alikuwa ameacha kabisa dini zote za upotofu, aka fuata dini ya haki ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo miongoni mwa hizo mila za Ibrahim alayhi salam ni hii sunna ya wajib ya kuhatiniwa mwanamume. Bali imekuja katika hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhtatana Ibrahimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa ibnu 80 sana bilqadumi. Yani Ibrahim alayhi salam amejikhatini au amejitahirisha akiwa ana umri wa miaka 80.
Tena akatumia shoka. Wakati huo hakuna ala maalumu za kukhatini, basi alijikhatini kwa kutumia shoka. Na bila shaka sisi tumeamrishwa tumfuate Nabii Ibrahim alayhi salam katika mila yake, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja bwana mmoja akamwambia kwamba kaslimu, na akamwamrisha sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia alqi anka sha'ra al-kufri wakhtatin, kama ilivyopokelewa na al-Imam Abu Dawud. Akamwambia zinyowe nywele za ukafiri na ukajikhatini au ukajitoharisha, kwa maana uende ukaingie jando kama wanavyosema katika Kiswahili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha mtu ambaye kaslimu ende akafanye tahara ya khitan. Kwa hiyo hili ni jambo la wajib kwa dalili hizo, na kama wanavyosema wenye ilmu ndo kauli ya jumhuri ya maulama. Kwa ajili hiyo haimfalii kabisa mwanamume wa Kiislamu kukaa bila ya khitan, na kama tulivyosema katika madhehebu yetu tashdidi kubwa zaidi, kiasi ya kwamba mtu anatakiwa asilale na mkewe aliyemuoa akiwa hajakhatiniwa. Ikiwa talala naye basi ataharamika mke huyo, ikiwa hana sababu inayomzuia yeye kukhatiniwa. Lakini ikiwa ipo sababu, basi ipo ruhusa ya kuchelewesha. Kwa mfano, kama alikuwa na maradhi ambayo anahofia kama atakhatiniwa yatamzidi au ataathirika sana, basi anaweza kusubiri mpaka apate nafasi, apate shifa ya maradhi hayo, au awe sasa hali yake ya kisiha inamruhusu. Lakini pamoja na hayo, inapasa mwanamke huyu azingatie kwamba hili jambo ni la wajibu. Kwa hivyo ikiwa huyo mume hana sababu ya kweli inayomzuia, basi anayo haki hata ya kujizuia naye mpaka ende akakhatiniwe. Ama ndoa kabla ya kukhatiniwa, ikiwa mtu alikuwa anania kukhatiniwa inasahi, isipokuwa hatakiwi alale na mkewe mpaka akakhatiniwe kwa mujibu wa madhehebu yetu. Ama madhehebu nyingine ambazo zinasema kwamba hiyo ni sunna, yani haikufikia wajib, wao bila shaka wanaweza kuruhusu hata hayo. Lakini pamoja na hayo tunasema mwanamke huyu asisitize kwamba huyo bwana ende akakhatiniwe kwanza, na anayo haki ya kujizuia naye mpaka ende akakhatiniwe ikiwa hana sababu ya msingi inayomzuia. Kwa kweli hii ni katika shiari za Uislamu, yani ni alama za Waislamu zinazowatofautisha na waliokuwa si Waislamu. Kwa hivyo haipasi kabisa yani amruhusu mume huyu kukaa bila ya kukhatiniwa na kukaa naye kindoa katika hali kama hiyo, ikiwa hana udhuru unaoruhusika kisheria. Wallahu a'lam.